Kwa hamu kubwa sana dabi ya Kariakoo. Wewe vipi, umejipangaje kuweza kushabikia timu yako?
Kwanza ndugu mwandishi wa habari, samahani kidogo kwa sauti yangu. Asante sana kwa kutuheshimisha watu wa hapa Chama, wa Boko Chama. Sisi kama mashabiki wa Simba hatumsikilizi mtu yoyote, hatumsikilizi mtu yoyote. Sisi tunasikiliza bodi ya ligi, na hapa ninavyokuambia wachezaji wetu Jumamosi wanaingia kambini kwa ajili ya mchezo huo, na sisi tunachoomba tunaomba hao Yanga watuambie bei ya kiingilio cha mchezo huo, tukate tiketi mapema. Sisi tunacheza huo mchezo, hatumsikilizi mtu yoyote. Sisi huo mchezo tunacheza, tunaomba tu atupe bei tukate tiketi. Wachezaji wetu ni wazima, sasa hivi tumewapa mapumziko kidogo, na Jumamosi wanaingia kambini pale Bunju kwa ajili ya mchezo huo.
Sawa sawa. Kwa wenyewe mnataka wawe wao wawape bei ya kiingilio kwamba ni shilingi ngapi, kwa sababu ni wenyeji wa mchezo. Lakini kulingana na aina ya mazoezi wanaopiga sasa hivi, hivi wewe ukiangalia hivi kweli ni maandalizi ya kwenda kumvaa Prison na Dodoma Jiji?
Ah, ndio maana mwandishi wa habari nimekwambia sisi waache wazungumze, wanasema hawachezi. Sisi mwandishi wa habari hatusikilizi mtu yoyote, ndio maana sasa hivi unaona tumekaa kimya. Sisi tumesubiria watupe bei tukate tiketi tuende tukajaze uwanja. Mechi ni ya kwao, lakini sisi tutakata tiketi tutaenda kujaza uwanja. Na sisi wachezaji wetu Jumamosi wanaingia kambini, wote ni wazima, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo sisi mwandishi wa habari, kama nilivyokuambia mwanzo, sisi tunaomba watupe bei tukate tiketi, na sisi timu tunapeleka uwanjani na tunacheza.
Wao wanasema hawachezi.
Ah, sisi mpaka sasa hivi ninavyokuambia mwandishi wa habari, tumeambiwa hiyo siku bodi ya ligi imetuambia sisi hiyo siku mechi ipo, na hapa ninavyokuambia tunaomba tu watupe bei, watuambie bei, watutangazie bei, tukate tiketi tuingie uwanja tuende kwa Mkapa. Sisi tumeambiwa mechi ipo na hatujasikiliza kwa mtu yoyote wa mtaani, tumeambiwa na bodi ya ligi mechi ipo. Kwa hiyo sisi watupe bei tiketi hiyo tarehe 15 twende uwanjani, na Jumamosi kikosi chetu kinaingia mazoezini, mechi ipo. Kwa hiyo hatusikilize maneno kutoka mitaani, ndio maana tumekaa kimya.
Sawa sawa, okay, labda la mwisho neno moja labda kwa mashabiki na pia wachezaji na uongozi mzima wa Young Africans kulingana na sakata ambalo linaendelea kwa sasa kwamba hawachezi kwa sababu ambazo labda zinajulikana. Wewe unawaambia nini kwa upande wako wewe kama shabiki wa Simba?
Ah, sisi tunaomba hawa Yanga kama Karia alivyosema kwamba alikuwa anawabeba sana wao Yanga. Kwa hiyo tunaomba wafanye ungwana, wacheze haya mambo mengi. Tukishacheza mwisho wa msimu huu, ligi kishaisha, watakao watajadili, watayamaliza. Aliyekuwa amefanya makosa ataadhibiwa, lakini kwa sasa hivi.